Kwenye maisha kila mtu huwa anapitia mitihani tofauti tofauti, hususan si vijana huwa tunakutana na mitihani tofauti tofauti. Kuna mingine hata inakubadilisha mfumo wako mzima wa maisha, yani unabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Leo Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi mitihani ambayo alipitia kama kijana kwenye maisha yake, ambapo ameposti picha fulani hivi akiwa anavuta sigara na kuambatanisha na caption inayosomeka Story of my life. Nilipitia vitu vingi sana angali kijana mdogo kabisa, vitu vingi ambavyo haviwezi hata kusimulika. Labda pia nimshukuru Allah kwa kuweza kupitia kila kitu nikiwa kijana mdogo, hivyo sintoweza kurudia tena huku ukubwani. Namshukuru Allah, leo hii mimi ni mtu mwingine kabisa, tofauti kubwa sana na mimi yule wa miaka 5 iliyopita. Mpaka sasa nimetimiza miaka 5 bila kutumia kilevi cha aina yoyote. Kumwomba Allah, maamuzi na jitihada zako hata wewe zinaweza kukutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Kila mtu inawezekana ukimtanguliza Allah. Tuseme alhamdulillah kwa kila jambo. Then akaandika alhamdulillahi rabbil alamin. Ushansoma. Sasa huu ujumbe ambao ameuposti hapa Romy Jons na hiyo picha ambayo ameposti hapa, kuna la kujifunza ndani yake. So Romy Jons hapa ametufahamisha kwamba kuna mitihani ambayo aliipitia kama kijana, umeona utumiaji wa vilevi na vitu kama hivi hapo, lakini baadaye akakutana na imani ya Mungu ikamwingia ndani yake na akaamua kumgeukia Mungu, umeona, akamtumikia Mungu na mwisho wa siku Mungu akambadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu hajavitumia tena toka kipindi hicho ambacho Mungu aliamua kumbebea dhamana na kumbadilisha, umeona, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ambapo hapa kwenye comments kuna comments nyingi ikiwemo Diamond Platnumz alikuja kucomment kwa kuandika mashallah, lakini pia watu tofauti tofauti walikuja kucomment hapa kwa kumpongeza Romy Jons. Je, wewe ambao unanisikiliza na kutazama sasa hivi, ni nini comment yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.